Hiki kitu hakiingia akilini kabisa Jasmine. Sasa kitu ninachokuambia, ninaenda kazini. Nitakaporudi naomba uwe umeshapata jibu ni nani mwenye ujauzito. Usinilazimishe nikaonyesha hasira yangu. Sihitaji kufanya kitu chochote kwako wewe Jasmine. Tafadhali, nahitaji tu ukweli.
Alikuja na mabegi.
Kipenzi changu,
Niambie baby.
umependeza sana.
Asante.
Lakini pia sio kupendeza tu, ila uzuri na my dear.
Yaani ndege una vituko wewe.
Sio vituko Mei, ila kwa nini mwenye sifa asipewe sifa yake?
Basi asante, nashukuru. Lakini kupendeza huku pia ni kwa ajili yako. Hivyo nafurahi sana kupata mpenzi aliye bora kwangu.
Kweli usijali kwa hilo, yaani mimi nipo kwa ajili yako, nadhani hilo najua.
Nafahamu mpenzi wangu.
Lakini pia pamoja na uwepo wangu kwa ajili yako, naamini kwamba wewe pia umezaliwa kwa ajili yangu. Vipi, umefurahi kuwepo katika mazingira haya au unayonaje ya mazingira?
Mazingira hapa ni mazuri, nimeyapenda na enjoy kuwa hapa. Kwa hiyo nimefurahi.
Nafurahi na mimi pia.
Lakini baby,
Niambie.
kuna jambo mimi nataka nikwambie na sijui kama utalipenda.
Kabla hujaongea chochote au hujaniambia unataka kuniambia, kwanza kabisa ujue kabisa hakuna jambo utakuja kuliongea mimi nikalipinga au nisilipende. Ni kwa nini wewe una hofu kwamba hauna uhakika kama nitalipenda? Hivi unajua kama hakuna jambo utazungumza kwangu nikalikataa?
Siwezi kujua kwa sababu
Usiongee neno kwanza. Kumbuka ndo kila kitu kwangu. Kipenzi changu, furaha yangu, tabasamu langu, mwanamke ambaye nikikaa yani nakuwazia muda wote. Unafikiri ndege mimi na ujanja kwako?
serious.
Yeah, I'm serious. Tell me my dear.
Nafurahi kusikia hiyo.
Be free.
Nikwambie,
Jamani, mbona unafanya moyo wangu na hauendi mbio wala hautulii? Sijui hata uko wapi. Niambie. Kuwa na amani.
mimi ni mjamzito. Nimekubebea mtoto katika tumbo langu. Mbona unashtuka hivyo?
Uachage masiala. Unajua kwenye ukweli unatakiwa uongee ukweli. Sipendi utani eh?
Namaanisha
Kwenye ukweli ongea ukweli my dear. Unajua sipendi masiala eh?
baby, sikutanii, niko serious.
Mungu wangu. Are you sure?
Yes. Tafadhali mpenzi wangu, usije ukanikatalia.
Nikikataa utafanyaje?
Naweza nikafa mwenzio.
Wow.
Umekubali?
Labda tu nikwambie kitu. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji pia kwenye maisha yangu. Hivyo kuniambia jambo kama hilo, wewe unadhani mimi ni binadamu design gani kataa jambo hilo? Nikwambie tu kwamba nimefurahi sana na nimelipokea kweli.
Serious?
Yeah.
Unamaanisha kweli umenikubalia?
Sasa uniamini, inawezekana uso wangu hauoneshi bashasha, lakini moyo wangu umefurahi sana my dear.
Asante sana. Asante mpenzi wangu. Sikutegemea kama ingekuwa rahisi kiasi hiki.
Jamani. Yeah. Yeah.
Yake ikajaza room, akacheka na mama jikoni, macho yangu yakakosa heshima. Aliuliza, kaka, charger yako iko wapi? Nikajifanya busy kwa simu, lakini nafsi nanong'ona ndani, huyu ni marufuku, roho imezimika, mimba ya shemeji, ai, nikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya
Hivi unajua kama kakako kashajua kwamba mimi ni mjamzito?
Unasemaje?
Ndiyo, na hapa ninapokuambia hivi. Ametoka ameenda kazini. Kasema akirudi nimwambie ujauzito ni wa nani.
Shemeji, nimeshakwambia mara kibao, sasa narudia, huo ujauzito ungeutoa.
Nini Tango? Yaani wewe ni mimi hata huruma jamani. Nimekaa miaka mingapi hapa ndani? Natafuta mtoto. Eh? Yaani hujaona jibu lolote la kunijibu mimi eti katoe mimba. Hivi wewe ukoje kila wakati swala hilo hilo?
Jasmine, kwa hiyo unataka kuniambia umeridhika hii aibu itakayoikumba familia yetu? Umeridhika? Hebu tafuta mtu aina yoyote umpe huo ujauzito.
Tango nisikilize, nisikilize nikwambie. Yaani katika hilo hapo, nisikilize nikwambie sawa? Yaani katika kutoa ujauzito tu ndio kitu ambacho unikosea mimi hapa. Yaani ongea yote, sawa kutoa, yaani na kutoa ujauzito. Liache kama lilivyo.
Naongea kauli yangu ya mwisho, naomba uweze kuinusuru hii aibu na kuomba hiyo mimba mpatie mtu aina yoyote yule nje, vinginevyo na kuomba shemeji, hiyo mimba itoe.
Kiukweli Tango, sikiza nikwambie sawa? Yaani katika kitu ambacho siwezi na sitokaa niweze. Ni sawa kuniambia mimi nitoe ujauzito. Ni bora tu nimwambie ukweli ajue ili tujue kama
Shemeji, hiyo kauli ya kusema utamwambia kaka yangu kuhusu huo ujauzito, naomba uifute katika kinywa chako. Ninachokuomba usinitaje kwenye huo ujauzito, na kuomba chonde chonde, awe kaka amejua hajajua, ila usinitaje. Si hutaki kutoa ujauzito, sasa usinitaje. Jasmine, naondoka, lakini nahitaji utoe ujauzito. Fikiria kwa makini juu ya hili. Sitaki hii aibu ikumbe familia yetu.
roho, najua ni dhambi, bado nasononeka. Mimba ya shemeji, ai, nipe nguvu nijikate tamaa.
Baby. Baby.
Niambie.
Mbona uko kwenye mawazo mazito kiasi hicho? Unaanza nini?
Siko sawa tu na baadhi ya vitu ambavyo vinanivuruga, lakini okay, sawa, tuachane navyo, niambie.
Unanitisha? Mimi naogopa hata kukuambia hiki nitakachokuambia.
Hapana, usijali. Ni mambo tu yataisha, naamini yatakuwa sawa tu. Lakini kwa sababu ya uwepo wako hapa utanisahaulisha haya yote naamini.
Yeah. Kwa sababu nina kitu kizuri sana nataka nikwambie. Nina imani kitakutoa kwenye ile dimbwi la mawazo uliokuwa nayo, kikakufurahisha zaidi.
Serious.
Yeah.
Kwa upande wangu jinsi ninavyokupenda na unavyoniaminisha kwamba una kitu kizuri cha namna hiyo, naamini pia haya yote yataniisha. Hebu niambie, ni kitu gani hicho?
Usihofu wala usiwe na wasiwasi wala usiwe na pressure.
Yaani sijui nianzie wapi.
Wewe anzia hapo hapo unapoona wewe ni sahihi kuniambia, basi niambie.
Mimi ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Yeah. Unaenda kuitwa baba sasa.
Asije akabeba siri zangu, tumbo na lawama zikiniita usiku. Jioni tumebaki sebuleni, movie nacheza, akili ziko mbali.
Sasa mbona umekaa kimya?
Akili ziko mbali, vidole vinagusa remote pamoja, kuna umeme naficha kwa kikohozi. Anasema we ni kama kaka yangu, maneno yake yananikata.